I don't really care kama ni mume wa mtu. Ninachojali mimi ni mapenzi yetu tu. Ananipenda, nampenda. That's period. That's all I care about.
Nampenda sana Helena.
Nakupa siku 2 wachane na Helena, na Helena asijue kwamba najua huu ujinga wako. Sitaki kuona karibu na mwanangu. Ondoka.
Najihisi nina mikosi. Hakuna kitu ambacho nimekitaka kikafanikiwa hata siku moja, tena hasa kwa wanawake. Sijui kutongoza. Kwa kauli nzuri anasema domo zege.
Wewe Mike, unataka nini kwenye maisha yako?
Mi nataka kuwa bora zaidi ya baba yangu. Nataka familia yangu isije kuteseka napokuwa sipo.
Kiukweli BIG, ningepewa nafasi na Mungu ya kuchagua kitu gani nibadilishiwe katika maisha, basi ningesema baba yangu. Kiukweli namchukia sana baba yangu, namchukia mno. Basi tu.
Unataka nini Jojo?
Kitu pekee ninachotamani ni kutetea haki ya mama yangu. Nahitaji kumpambania mama.
Mimi simchukii mama yangu, lakini kitendo cha kumkubali yeye kuwa kama mama nahisi kitachukua muda mrefu sana BIG. Na yote haya ni kwa sababu mimi sijawahi kulelewa na mama. Nimelelewa na mamangu mkubwa ambaye ni mama yake Jojo, na sijawahi kupata mapenzi ya mama kwa mwanamke yoyote yule, kwa sababu hata huyo mama yake Jojo hakuwahi kuwa mama bora kwangu.
Unataka kurudi kwa mume wako?
Kama ikitokea nimepata nafasi ya kurudi kwa mume wangu, sitaki kuishi maisha ambayo nimekuwa nikiyaishi. Natamani kuwa mke bora, natamani kuwa mwanamke wa Kiafrika kama alivyo mama yangu.
Naweza nikawa mwanaume anayefanya uhuni mwingi sana kwa sababu tu ni mwanaume, lakini kwenye swala la mapenzi, na hapa mbele ya Mungu na juu ya maisha yangu, nampenda sana Pamela.